Tushapoteza ubingwa, hatuna ubingwa. Kilichobakia ilikuwa ni furaha hiyo. Msimu uliopita Mayele alikosa kiatu mbele ya George, kakosa kiatu, na leo hii ilikuwa imebaki kidogo tena akose kiatu. Kwa hiyo tuseme tu hana bahati, na yule ni mpinzani wetu. Yanga ni mpinzani wa Simba, na always lazima sisi tutasupport kitu cha kwetu, na sisi yule ni mpinzani wetu, lazima tutafurahia akiwa anakosa.
Misimu miwili mnakosa kombe Aggy Simba.
Yeah. Ya, misimu tunajua tumekosa kombe, lakini tuna imani kwamba pale unapoteleza ndipo ambapo unajua wapi uende kuamka na kuchanga karata zako. Kwa hiyo tunaamini kwamba msimu unaokuja utakuwa msimu bora zaidi na msimu mzuri, kwa sababu tayari mambo yashaanza na mabadiliko yashaanza kwenye kikosi, na naamini kwamba mambo mazuri yanakuja na tutafanya vitu vikubwa zaidi.
Huyo ni Aggy Simba na hapa niko na shabiki pia wa Yanga. Mambo vipi?
Fresh kaka, mambo ya Kefa Chengwe kutoka Makete Homeboy ya.
Kefa au sio? Hebu niambie Kefa kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwa upande wa Simba. Leo ulikuwepo uwanjani unashuhudia huku Yanga akipiga nje na eneo hili. Pengine ni kitu gani ambacho umekiona sana hasa kwenye ligi pia na inatamatika?
Mimi cha kwanza kabisa nataka niwaambie viongozi wa Simba kwa sababu mimi leo nimeiona ni nzuri, lakini wanasema wanakumbuka blanketi wakati kumefanyaje, kumesha kucha, is too late, si ndivyo? Is too late. Nataka niwaambie wenyewe wanasema hivi, msimu huu watasajili sana, si ndivyo? Kwa hiyo Yanga watarara wenyewe watasajili sana, si ndivyo? Nasema hivi, kwa namna ligi inavyoendelea na jinsi ilivyo, kama viongozi wa Simba wasipoamka, wasipokuwa makini, Yanga ataenda kuchukua ubingwa mara 40 na kitu mpaka 2030, kwa sababu mipango ya Yanga inaonekana. Umeona, umeelewa? Mifumo ya Yanga inafanyaje? Inaonekana. So nataka niwaambie kitu kimoja. Leo klabu kubwa kama Simba sio klabu ya, yani sio klabu ya leo eti inajivunia kiatu. Timu kama Simba ambayo tulikuwa tunategemea Tanzania kwamba inaweza kuleta kikombe cha CAF Champions League, inajivunia, inashangilia kiatu cha mchezaji. Kwa kweli imenishangaza. Is wonderful. Nataka niwaambie hivi.
Umejisikiaje Mayele kugawana kiatu na Ntibazonkiza?
Lengo mama ameshatimiza. Tumemtoa Kongo kumleta hapa Tanzania kutusaidia Yanga kuchukua ubingwa. Kuchukua kiatu, hizo ni interest binafsi. Hayo ni nani? Ni malengo yake binafsi. Umeshanielewa? Ni sahihi, inaumiza kwa sababu kama shabiki wa Yanga inaniumiza kwa sababu misimu miwili amekosa kiatu. Sasa raundi ya pili hatujui kama amekosa kabisa au atagawana, hatujui. Lakini ninafurahia kwa sababu Mayele kazi mama ameifanya na tunamshukuru, aendelee, tunampa moyo. Na vile vile kama shabiki wa Yanga nataka nimshukuru Mama Samia. Nataka nimshukuru Mama Samia kwa sababu Mama Samia ametupa nguvu, ametupa morali, ametupa morali. So nataka niwahakikishie wana Yanga, nataka niwahakikishie wana Yanga kwamba msimu ujao tutachukua ubingwa tena. Kesho jamani, kuna paredi la kidunia, kuna paredi la kidunia nchi nzima jamani, tunaomba muhamie Dar es Salaam. Kuna paredi la kidunia, kuna basi high class, umeshanielewa, tumeshalileta. So nawaomba Watanzania wote, Yanga ameshachukua ubingwa wa mara 29 mfululizo, mara 29 mfululizo. Wao waendelee kushangilia kiatu, sisi tutachukua ubingwa back to back. Kupanga ni kuchagua. Kama wao wamechagua kuchukua viatu, tutawachia viatu.